Sita, ujumbe wangu hauko hapa leo, lakini kuwakumbusha maneno haya niliyoyataja asubuhi ya leo. Tumesema hivi, hiyo ni Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18 unasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Asubuhi tukapata nafasi ya kusema ya kwamba Mungu angetamani kuona sisi tukikua ili tutimize makusudi ya yeye kutuokoa na kutuweka hapa duniani. Nikasema asubuhi ya kwamba chochote kilicho na mwili au kilicho na uhai huanza kwa uchanga, kinaanza kama ni kichanga na kinakuwa hadi kufikia mahali ambapo Mungu alikusudia kiwe. Ukiona hata kama ni mti, unaanza kwa mche, unaanza pale chini, na baada ya muda mti unakuwa, na lengo la ule mti kuwepo linatimizwa wakati ambapo mti ule umekomaa. Kama umepanda miti ya machungwa au miti ya matunda, mti huo au mtunda huo hautatimiza makusudi yake usipofikia kilele, usipokuwa. Matunda yanazaliwa na miti iliyokomaa. Ng'ombe ni wale waliokomaa ndio huzaa ndama na kupeana maziwa. Chochote kilicho na uhai huanza kama mbegu ama huanza kama mche na kinatimiza makusudi yake wakati kimekomaa. Na nikasema ya kwamba kila Mkristo ambaye anaokoka anazaliwa. Yesu akasema unaanza maisha ya kiroho. Mungu hatarajii wewe uwe vile ulivyoanza, anatarajia ukomae, ufike kiwango kile ambacho utatoka matunda au utatimiza makusudi ya kuokolewa kwako. Tukasema ya kwamba tunaweza kukosa chakula kwa sababu mimea ambayo tuliyopanda haikukomaa kutupa chakula. Tunaweza kuwa tulikuwa nayo ikakuwa, lakini haikufika kukomaa, tutakosa chakula. Kuna Wakristo wengi ambao tumeanza safari ya wokovu kwa sababu tumeokoka, lakini kufikia mahali fulani huwa tunakosa kukua, na kwa sababu tumekosa kukua, hatutimizi makusudi ya kuokoka kwetu. Ndio sababu utakutana na Wakristo wengi hawajui kwa nini wameokoka, hawajui hata ni kwa nini hawakufa jana na wanaishi leo, hawajui sababu ya kuishi. Utasikia mtu anakuambia mimi naishi tu na ngoja siku ile nitakufa itakuwa sawa, lakini kama nitaishi ni bahati ya Mungu. Wapendwa, hatuishi tu kwa bahati, tunaishi ili kutimiza makusudi ya sisi kuwepo hapa duniani. Na ni nini? Wengi wanafikiri ya kwamba pengine makusudi ya kuishi ni kuwa na mali nyingi na kuonekana mtu maarufu, kupata vyeo na kujulikana kila mahali. Kusudi la kuishi, wapendwa, si hayo mambo ambayo tunadhania. Kusudi la kuishi ni kutimiza makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Na tukasema lazima tukue. Tukataja baadhi ya mambo ambayo lazima tuyafanye ili tukue. Lazima tujifunze Kumjua Mungu zaidi na kumkaribia Mungu zaidi kwa maombi. Unazungumza na Mungu mpaka unamjua, unasikia sauti yake. Tukasema jambo lingine linalofanya watu wakue ni kulisoma neno la Mungu mpaka tufahamu Mungu ni nani na mapenzi yake kwetu ni gani. Tukasema pia lazima tukaweze kuhakikisha ya kwamba tunalitii lile neno la Mungu ambalo tumelisoma, yani tunaliweka kwenye matendo, tukalitumie. Ili tukue, lazima tufikie kiwango cha kuwa washuhuda wa Yesu. Katika kitabu cha Matendo tunaambiwa kwamba Wakristo waliitwa Wakristo mara ya kwanza katika mji wa Antiokia kwa sababu walikuwa na tabia kama ya Kristo, wakaitwa Christians, kama Kristo. Hauwezi kuwa kama Kristo kama haujakuwa. Na tukasema ya kwamba process ya kukua wakati mwingine ni ngumu sana. Angalia watoto vile ambavyo wanakuwa, wanaanguka mara ngapi ndio waanze kutembea vizuri? Wakiwa wadogo wadogo wanakuwa wagonjwa namna gani? Dada Jackie, watoto kwa hospitali huko wanakujanga wachache sana sana kuliko watu wazima, kwa sababu hiyo ndio njia ya kukua. Unapitia mambo mpaka mwili uzoee. Na changamoto za maisha, wapendwa, kwa watu waliookoka sio shida. Hata utasikia Yakobo anasema na hata Petro anazungumzia ya kwamba majaribu ni kwa ajili ya kutayarisha watakatifu ili wakaweze kuukulia wokovu na kukomaa. Sasa swali likawa, wewe umekuwa kiwango gani? Ama bado wewe ni mtoto ambaye huwa unalianga tu ukidhani kulia ndio kutatua matatizo? Mtoto akiwa na njaa analia. Mtoto akiumwa analia. Akitaka hata kulala analia. Sasa unashangaa huyu mtoto, kwani kulia kunamsaidia na nini? Mchana wa leo nimetaka tu kukukumbusha yale tumezungumzia asubuhi. Tutamani kuukulia wokovu. Tutamani kuwa watu ambao tutafika mahali ambapo tutakuwa wakomavu. Yesu alisema kwamba Mungu anatafuta watu ambao watakao komaa ili wamwabudu yeye katika roho na kweli. Mungu anataka tukomae ili atutumie kama vyombo vyake kwa ajili ya maisha ya huduma yetu. Wengi hatujatimiza makusudi ya kuokoka kwetu. Kanisa leo liko very powerless because we have not grown to become tools in the hands of Christ. We are not representing Christ. Wakristo wanalia humu duniani kama vile watu wengine wanalia. Sasa ukilia, mtoto akilia hapo na wewe pia mtu mzima ulie hapo, kuna suluhu? Lazima wale wanaolia wapate watu waliokomaa wawaonyeshe ya kwamba life must continue and this is not the end of the world. Na wale ambao wamekomaa katika Kristo ndio wanatakana wasaidie ulimwengu hata wakati huu. Naomba Mungu atusaidie tukue katika jina la Yesu. Amen. Mchana wa leo nataka tuangalie Genesis chapter 4. Hii hadithi huwa inaguza moyo wangu sana, ya vijana wa mzee anaitwa Adamu. Kuna mambo hapa unaangalia mpaka yanakuguza kabisa. Nitazingatia mstari wa 6 na 7, lakini ningetaka tusome mstari wa kwanza hadi 10. Maandiko yanasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani. Ikawa walipokuwako uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hadithi hiyo unaijua vizuri sana, kwa hivyo sitajaribu kukuelezea sana. Ni mambo ambayo unafahamu. Alishukuru Mungu na akasema, nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Na Mungu akamjalia pia akapata wa pili, akasema asante Mungu kwa kunipa wavulana wawili. Ndio ningetaka kuambia wale ambao mmepata watoto wa jinsia moja, unaanza kuleta kisirani. Mama wetu wa kwanza alipata wavulana wawili mfululizo, na unasikia alikuwa na sifa kwa Bwana, hakucomplain. Sasa tunaambiwa ya kwamba hawa watoto wakakuwa. Hawa watoto walipokuwa, Hawa na mzee wake Adamu wakafundisha watoto wao namna ya kumcha Mungu na kumpendeza Mungu. Wote wakakuwa pamoja, wakilelewa na wazazi wale wale, wakaishi katika sehemu moja, wakapata mafundisho yale yale, na wakawa wameanza kumtumikia Mungu wakiwa wavulana wakubwa. Na siku moja, bila kuambiwa na wazazi wao la kufanya, walikuwa wanajua la kufanya. Eti wakaondoka wakaenda kumtolea Mungu dhabihu, kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu walikuwa wamefundishwa na wazazi wao ya kwamba Mungu anastahili kuheshimiwa, Mungu anatakiwa kushirikishwa katika mali zetu, Mungu anatakiwa kuwa na sehemu katika vitu tulivyo navyo. Ukitaka fanaka za Mungu, mshirikishe Mungu katika mali yako. Akawa amefundisha watoto wake wanaishika. So Biblia inasema siku moja wakaondoka, wakaenda, kila mmoja akaenda kuchukua sehemu ya mali yake. Habili alikuwa mfugaji. Hapa Kain akawa ni mkulima wa mimea. Maandiko yanatuambia ya kwamba wote, kila mmoja alienda akachukua sehemu ambayo ninatoka kwa mali yake. Hakuna mtu aliyekuwa amemshurutisha mtu. Hakuna mtu alimwambia ya kwamba unapaswa kufanya hivi na hivi. Hayo mambo yalitoka ndani ya roho zao. Wakaamua ya kwamba wanaenda kukutana na Mungu, kila mtu kivyake. Kain akaleta sadaka yake. Biblia Inasema akaileta mboga na vitu vingine ambavyo alivyokuwa amekuza kutoka kwa shamba lake. Na nimesema mara kwa mara, wapendwa, sadaka ni kitu ambacho ni chako, ni kitu chako binafsi. Unachukua, unakiweka mbele za Mungu kikuwakilishe wewe, kikuwasilishe mbele za Mungu. Hao wapendwa wakaleta, Kaini akaleta sadaka yake, akaiweka kwenye madhabahu na akasema, Bwana, nimekutolea kwa roho safi. Alipoondoka ndugu yake naye pia akaja akaleta wanyama, na maandiko yanasema akaweka pia kwenye madhabahu, akasema, Bwana, nimekutolea. Wote walimtolea Bwana, wote walitoa kwa sababu ya kumwabudu. Unajua sadaka ni ibada. Sadaka ni kujiwasilisha mbele za Mungu wewe mwenyewe. Unaweka kitu mbele za Mungu kikuwakilishe wewe mwenyewe. Badala ya wewe ufe, mnyama afe. Badala ya wewe ujitoe kwa Mungu, Mungu achukue kitu kinachokuwakilisha. Hao wapendwa walipoweka kila mtu kwenye madhabahu kile walichokuwa nacho, tunaambiwa nini? Maandiko yanasema sadaka ya ndugu mmoja ikakubalika, Mungu akaikubali, na sadaka nyingine ya ndugu mwingine haikukubaliwa. Wapendwa, kasoro ni nini hapa? Ni nini ambacho kilichokuwa kinatendeka mahali hapa? Ukisoma kwa makini unaweza kugundua kilichokuwa kinatendeka, kwa sababu wote walitoa dhabihu, wote walikuwa kwenye mahali panapofaa kwa madhabahu, na wote walitoa kwa hiari, hakuna mtu aliyewasukuma. Wote waliamua kufanya ili wamuonyeshe Mungu hali ya mioyo yao. Maandiko yanasema nini? Eti walipoweka sadaka zao, mstari wa 4 unasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Sikiza, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Hii inaleta tofauti na mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Unaona maneno haya ni tofauti kidogo. Kaini akaleta sadaka yake ya mazao ya ardhi kwa Bwana. Hakuna maelezo zaidi. Lakini kijana huyu Abeli analeta sadaka ya wanyama wa kwanza, na mbali na kuwa na wanyama wa kwanza, sadaka ya wanyama walionona. Huyu mwingine alileta sadaka, hatujaelezwa ilikuwa ya aina gani, lakini alileta. Lakini Habili yake inakuwa described, inaelezwa vizuri ilikuwa ni sadaka ya aina gani, akaiweka mbele za Bwana. Kuna watu wengi hata leo hii wanafundisha wakiwaambia watu ya kwamba Mungu anapenda vitu vingi, vitu vikubwa. The bigger the blessing, the bigger the gift, the bigger the blessing. Kuna watu wanasema Mungu anaangalia ukitoa noti ya 1000 yeye atakubariki na 1000, ukitoa 10 anakupa 10. But that is not the Bible. Biblia inasema ya kwamba Mungu hashughuliki na sadaka ambayo unayotoa, lakini Bwana anashughulika na moyo ambao unaotoa sadaka. Ibada ambayo unayotoa kwa Mungu, Mungu anaangalia moyo ambao unaotoa. Angalia kwa mfano, Kaini Akamwambia Mungu, asante kwa kunipa uwezo wa kulima ardhi, asante kwa kunijalia, mimi nimebarikiwa, nimekuletea. Lakini kuna mmoja hapa anasimama anasema, kabla sijatoa nataka kwanza nichague kile ambacho ninachotoa. Sitatoa tu kwa sababu Mungu amenibariki, nataka kuchagua. Hata akaenda akafanya selection, kama walikuwa wanyama wa 20, akaangalia wale waliozaliwa wa kwanza, na pia akaangalia umbo lao, si wanyama tu, akaangalia, je, wamekula wamenenepa? Ni nini ambacho kinakuonyesha hapa? Tunaona kwamba Abeli alikuwa anafikiria kuhusu yule ambaye aliyekuwa anaenda kumpa sadaka. Alikuwa anafikiria yule ambaye anaenda kutoa ibada kwake, na kwake akaona ya kwamba huyo anastahili the best, anastahili kile ambacho ni bora kutoka kwangu. Kwa hiyo kama ni ibada nitampa the best. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba yes, I can give my services, I can give my worship, I can adore God, but I want to do it in the best way. Ndio sababu akafanya selection. Na maandiko yanasema alipofanya hivyo Bwana akakubali. Je, Bwana anapenda vitu vizuri vizuri na vingi? Je, Mungu ni maskini ambaye anapenda kupewa vitu vikubwa ndio awe tajiri? La. Mungu hana haja na vitu ati vikubwa vikubwa na vizuri vizuri. Kile Mungu anaacha ni moyo ambao unamfikiria yeye kuwa bora na moyo ambao unampa heshima. Bwana asifiwe. Angalia mwanamke Yesu alipokuwa anatazama wakitoa sadaka. Anasema watu walitoa sadaka nyingi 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 nyingi, lakini wakati Yesu aliangalia akaona mama mmoja mzee, mama ambaye hana kitu chochote, lakini kwa sababu alikuwa na senti zake kidogo ambazo ndizo zilikuwa kila kitu, akaangalia yeye pamoja na Mungu, akaona ya kwamba Mungu anastahili kupewa the best. Na Biblia inasema mama huyo akajikokota, hana nyuma wala mbele, akaangusha pale tupeni twake. Yesu akasema, this one has given more than anyone else here because amepeana moyo wake, amepeana upendo wake. So my friend, mchana wa leo nataka kukuzungumzia uelewe ya kwamba Mungu hajali kwamba wewe unaleta ibada ya aina gani mbele zake, unakuja na nini mbele zake. Kile Mungu anachoangalia, moyo wako ambao umekusababisha ubebe kile umebeba, moyo wako ukoje? Kwa nini nakuambia hivyo? Ni kwamba angalia vile baada ya kutoa, baada ya hawa vijana wawili kutoa sadaka zao, Abeli alitoa yake akaenda zake, hakutaka hata kujua wenzake ametoa namna gani, hata hawakubishana, hawakujadiliana. Yeye alifanya kwa sababu ya hiari yake. Mungu akaikubali sadaka yake. Naye huyu mwingine alipotoa, Mungu hakuikubali sadaka yake. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliangalia moyo au mioyo ya hao watu wawili. Angalia vile Mungu anamuuliza Kaini, anamwambia hivi, mstari wa Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Unaona, Kaini akawa na ghadhabu. Unafikiri ghadhabu ilitoka wapi? Ilikuwa ndani ya moyo wake, na kumaanisha Mungu alikuwa akitazama mioyo ambayo iliyokuwa ikipeana. Na nataka kuomba Mungu atusaidie wapendwa, when you appear before God, unapokaribia mbele za Mungu, ujue ya kwamba Mungu hana haja na umbo lako, Mungu hana haja na hata kile ulicho nacho na kile umebeba. Mungu ana haja na the condition of your heart, moyo wako uko namna gani? Mungu akatazama moyo wa Kaini akasema, mbona una ghadhabu?
Una uchungu ndani yako. Kaini akasema, ni kwa sababu ulikubali sadaka ya ndugu yangu mdogo na ukakataa yangu. Mungu akamwambia Kaini, kama ungefanya jambo lililo jema, wewe sina wewe pia ungekubalika? Si hata wewe ungekubalika? Wapendwa, nataka nikuambie, Mungu hana mapendeleo. Haleluya. Mungu hana ubaguzi. Mungu anapobariki anaangalia mioyo ya watu. Anaangalia vile ambavyo wewe ulivyo na vile ambavyo unavyowaza kuhusu yeye. Ati akamwambia Kaini, hata kama wewe ungeliweza kufanya vile ndugu yako alivyofanya ndani ya moyo wake alifanya kwa kunikumbuka na kunipa heshima kama Mungu muumba mbingu. Akanithamini kabla hata afike kwangu, akanifikiria kabla ya kufika kwangu. Nimekubali sadaka yake kwa sababu ya moyo wake kuniheshimu. Wewe kama ungelifanya hivyo pia ningekukubali. Kaini akaambiwa ya kwamba wewe ungefanya vema ungekubalika. Mstari wa 7 unasema kama ungetenda vema hutapata kibali, yaani hutakubaliwa. Usipotenda vema, dhambi inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini wapasa uishinde. Mungu akataka kumsaidia mtu wake. Mungu akaona huyu mtu alikuwa na nia nzuri, lakini moyo wake haukuwa sawa. Moyo wake haukunipa heshima. Na tena sasa ameona ndugu yake amekubalika, badala ya kuomba mawaidha aseme, ndugu yangu ulifanyaje, ilikuwaje, nipe maarifa, nirudie tena nipate kibali mbele zako, anamkasirikia ndugu yake. Imagine wakati Mungu anamzungumzia hivyo, anamuita ndugu yake na anamwambia twende tucheze, twende tutembee huko nje. Na huko amepanga anaenda kumuua. Na alipomuua akarudi akajifanya ya kwamba hakuna chochote kimetendeka. Mungu akamuuliza, umefanyaje? Akamwambia Mungu rudely, kwa kiburi kabisa. Akamwambia Mungu, mimi si mchungaji wa ndugu yangu uniulize mambo yake. Kwani mimi ndiye namchunga? Uniulize ati yuko wapi? Kaini si shetani. Na watu wengi nani ameitako mtoto wake Kaini? Wale watu wengi hawapendi hiyo jina sana, unaona tu ni shetani. Lakini nataka nikwambie Kaini hakuwa shetani. Alikuwa tu ni kijana tu mzuri. Lakini roho yake haikuwa imejitolea kwa Mungu vilivyo. Alikuwa akifanya mambo tu kwa desturi, kwa sababu aliambiwa, kwa sababu inafanyika kwao, kwa sababu ni rutini ya kwao, kwa sababu hivyo ndivyo amepata ikifanyika, kwa sababu hivyo ndivyo mambo yanafanyika. Yeye akaamua hata na yeye pia awe akifanya vile wengi wetu tunafanya, vile watu wengi wengi tunafanya. Umekuwa mtoto mdogo, umekuwa mtu mzima, unakuta watu wanaenda kanisani, unajuaga tu wakati wa sadaka. Hata hapa kwa kanisa si mnajuaga tu wakati wa sadaka, kwa sababu ni kitu tumezoea. So hata wakati mwingine, wakati wa kutoa, you don't think about God when you are giving. You give because it is time to give. It is a time that all people are giving. Kwa hivyo unaweka mkono kwa mfuko, unaweka kitu hapo na unaondoka. Na wengine hata wanaenda as far as thinking about the pastor and the people that are leading the church. Wacha niwapeleke kitu kidogo wasinisumbue. So you give because you are giving to the church and to the people who are in the church. You are not giving to God. Hakuna kitu unafikiria hata kuhusu Mungu. Nataka nikuambie leo, sadaka za watu wengi huwa zinakataliwa hapa madhabahuni. Hazikubaliki. Mungu anasema hivi. Wacha nikupe mstari hapa ambao utajifunza kuanzia leo ya kwamba Mungu Hakubali sadaka tu kwa sababu ni sadaka. Kuna sadaka Mungu anakataa. Proverbs 15 verse 8. Proverbs 15 verse 8. Kama umeweka hiyo kwa projector hapo tuangalie Proverbs 15 verse 8. Proverbs 15 verse 8 nasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Wapendwa, sadaka ya mtu mbaya, sadaka ya mtu ambaye moyo wake si safi, moyo wake si amjali Mungu na amtukuzi Mungu, sadaka inayopeanwa kwa sababu tu watu wanapeana, hiyo ni sadaka ya mtu mbaya. Hiyo Biblia inasema ni chukizo mbele za Mungu. And I want you to know, hata wale ambao ni wenye dhambi wanapokimbia kutoa sadaka na kanisa linakubali, linasema ndio. Wafisadi wanakuja kutoa sadaka, linasema ndio. Biblia inasema mtu mbaya sadaka yake ni chukizo kwake, which means Mungu anaikataa. So you are only helping the church, but you are not actually going to be blessed by God, because God blesses the heart of a giver. He does not bless your gift, he blesses the heart that gives. Maandiko inasema ya kwamba wale wanaomba, watu ambao maombi yao wananyenyekea mbele za Mungu. Unaona, maombi ni ndani ya roho. Hawa wanaoomba na ni watu wanyofu, watu walio safi katika mioyo yao. Bwana hufurahia mambo yao. So nataka kusema hivi ya kwamba katika kitabu cha First John, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 unasema Mungu hutazama mioyo. Hutazama ile inaitwa motive, eh? First John tumesema ya kwamba First John chapter 1 chapter 3 verse 12 inasema si kama Kaini alivyokuwa yule muovu akamuua ndugu yake, naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. So kile kilichotendeka mahali pale, wapendwa, haikuwa ukubwa wa sadaka, haikuwa uzuri wa sadaka, bali ilikuwa ni mioyo ya wale waliokuwa wakipeana. Bwana asifiwe. God does not need our money. God does not need anything from us. Sisi ni akina nani tumpe Mungu kitu? Mungu unapokuja na sadaka yako, Mungu anaangalia moyo wako. Moyo ukiwa muovu, moyo ukiwa muovu, hata ukipeana vitu vikubwa, hata upeane vitu vikubwa, Mungu hatapokea. Kwa sababu yeye si kama alulu. Alulu ukinipa mingi, Bwana nitafurahi. Ndio sababu hata wafisadi mnawapigia kura wawakilishi because wamewapa. But with God, He does not look at what you give. He looks at the heart. Anaangalia moyo wako ni moyo wa aina gani. So before you approach God, before you put even your hand in the pocket or in your purse na useme unataka kupeana, fikiri vile roho yako ilivyo mbele za Bwana. Nataka kusema hivi, nini kilichofanya Abeli akubalike? It was not the gift, but it was his righteousness before God. It was his heart before God. Matthew 23 verse 35. Nataka kusupport hiyo maneno ambayo ninajaribu kukuambia. Matthew 23 verse 35 inasema hivyo, ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi tangu Adamu, damu ya Habili yule mwenye haki. Unaona hiyo? Damu ya Habili yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria mwana wa Barakia Mliyemuua katika kati ya patakatifu na madhabahu. Kile ambacho kilichokuwa kinafanya sadaka ya Abeli ikubalike, it was not the kind of offering, the kind of the things that he gave to the Lord, but it was his righteousness, haki yake, moyo wake. Mungu atusaidie wapendwa, mioyo yetu tukaiweke sawa kila wakati. Wakati unapo approach Mungu, hata kwa maombi, Mungu anaangalia roho yako. Unapozungumza na Mungu, Mungu anaangalia roho yako. Unapotoa sadaka yako, Mungu anaangalia roho yako. Na wapendwa, huwezi penda Mungu na ukose kumpa kilicho bora. Kuna watu wanasema, unajua Mungu haangaliangi chenye natoa, lakini si anaangalia roho ambayo inayetoa. Wamama ambao mko na wazee kwa nyumba, mzee ambaye anakuambia uongo, kwani mtu anaweza kuwa peremende, lakini ameongeza ili ujue vile anavyokupenda. Kama ataongeanga hivyo na hakuna kitu ambacho anakupa, hakuna kitu ambacho kinatoka kwake kuonyesha kile anachosema, jua hii ni ukora. Jua tu hii ni ukora, because you cannot love and not give. Wamama sema amen. Ya, hakuna vile itawezekana. Wanawake wanaweza kukuambia wanakupenda, lakini hakuna kitu wanakupenda. Lakini wanaume mpaka watu wangetaka utoe. Mwanamke anakupenda hapo na pesa unaumia, lakini hakusaidii. Lakini wanaume, ili kwamba uonyeshe unapenda mke wako lazima umtunze, si ndio? Lazima uonyeshe ya kwamba wewe kile unachosema ni ukweli, ni ukweli. Mtu mmoja akasema ya kwamba you can give without love, but you can't love without giving. Huwezi penda na ukose kutoa. Haki ya huyu mtu ilisababisha aanze kufikiri, huyu Mungu ambaye ninayempenda nitampa nini? Akaenda akaangalia akasema wanyama wa kwanza, kwa sababu hao ndio wanakuanga wanono. Alafu akaangalia pia wenyewe, akaangalia wana kilo kiasi gani, akachukua the best kwa sababu anampenda Mungu. Haki yake ilifanya sadaka yake ikakubalika. Nikupe mstari mwingine pia hapa, I'm defending my argument hapa. Hebrews 11 verse 4. Hebrews 11 verse 4. Waebrania 11 mstari wa 4 unasema, uko hapa, okay. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana asifiwe. Hata ijapo Kaini Habili alikufa, ushuhuda wake bado umebaki. Kwa sababu gani? Dhabihu yake ilikuwa bora kuliko ya Kaini. Kwa nini? Ni kwa sababu eti alikuwa mwenye haki. Alimtolea Mungu the best because roho yake ilikuwa inamdhamini Mungu. Kuna watu wanamfanyia Mungu mzaha. Kwa kile wanachotoa hata kwa Mungu hawawezi kuwapea watoto wao. Kile wanachotoa kwa Mungu hawawezi kutolea mama yao au baba yao mzazi. Kile wanachotoa kwa Mungu hawawezi kumpa hata jirani na rafiki yao. Wanawadhamini watu kuliko vile wanamdhamini Mungu. Na nataka niseme ya kwamba Mungu hahitaji ya kwamba uonyeshe umempa vitu vingi. Mungu anataka heshima yake. Ukiangalia katika kitabu cha Hagai, Hagai anauliza watu, heshima kwa Mungu iko wapi? Wakati mnapomwendea Mungu, heshima iko wapi? Mnawaheshimu machifu wenu, mnaheshimu wabunge wenu, mnaheshimu viongozi wenu. Kama saa hizi president amealika watu, leteni chakula. Unaona watu wanakimbia kabisa because president amesema. Lakini pastor akisema, Mungu akisema ni maandiko inasema, because we value Saizi hapa gavana akikuja hapa na aseme ya kwamba nataka mlete chakula cha kusaidia watu, njaa iko kubwa, nataka mwenyewe nipokee, nataka nipokee hiyo sadaka, leteni. Kuna mtu atasimama hapa na shilingi 5, kuna mtu atasimama hapa na shilingi 20, kuna mtu atasimama hapa hata na 100. Hapana, utataka kuonyesha gavana ya kwamba you are not what people might think you are. Wewe ni zaidi ya hiyo, na ungefanya vitu. But when it comes to God, because you don't value God, you step at the altar with nothing. Nimeenda sehemu nyingine, hata mtu anakuja hapo, anatembea, anatembea, alafu ukiangalia kando anaonyesha ishara kama kwamba ameweka kitu na anaondoka tena, anasema Yesu ni Bwana. Unaona huyu mtu hana heshima yoyote kwa Mungu. Anataka sasa kujificha kwa watu kwa sababu watu watamuona ya kwamba hakuenda mbele. By the way, kama ungekuwa unaangalia kenye watu wanaweka kwa kikapu ungeshangaa. Ungeangalia huyu mtu na uangalie kenye anaweka, unaona kumbe ni mzaha, kwa sababu roho ya mtu haijapenda. Na roho kama haijapenda, wapendwa, you cannot do what you don't love and you cannot give to someone you don't love. Kwa hivyo righteousness ndio kitu ambacho kilikuwa kinahitajika, na hiyo ndio kitu kilifanya Abeli akubalike mbele za Bwana. Matthew chapter 12 verse 34. Matthew 12:34. Iko hapo? Hiyo ni mstari gani? 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Wapendwa, huwezi kunena mazuri wakati moyo ni mbaya. You cannot give the best to God if your heart is rotten, is actually evil. Haiwezekani. Moyo ulio msafi ndio ambao unaweza kumpa Mungu the best. Na Mungu anaangalia moyo huo. Unakumbuka hata katika kitabu cha Samueli, wakati ambapo Samuel alipokuja kuanoint the king katika nyumba ya Yese, eti watu walijitokea, watu wenye misuli, watu wanaonekana kwa macho ya binadamu, wakasimama hapo, mafuta yakakataa kumwagika mpaka mtumishi wa Mungu akasema, kama kuna mtu aliyebaki aletwe. Alikijana mdogo ambaye hajulikani, asiyekuwa na heshima yote, akatokezea. Wakati mtumishi wa Mungu alipomuona, Roho wa Mungu akamwambia, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe. Na Biblia ikasema ya kwamba Mungu akamwambia Samueli ya kwamba God does not look at the face or the outward appearance, anaangalia ndani ya moyo. Moyo wangu Mungu anisaidie, moyo uwe unaweza kumpendeza Bwana. Moyo wangu uwe ni moyo ambao unaweza kumpendeza Bwana, ili nipate kibali mbele za Mungu. Hata mimi naweza kukubalika. Mwambie mwenzako, hata wewe unaweza kukubalika. Hata wewe unaweza kubarikiwa. God does not look at you ati kwa uso wako na mahali ambapo umetoka na ati na ile ambayo unayo. Kuna watu wanasema mimi kama ningekuanga na mali ningekuwa napenda Mungu sana, lakini kwa sababu niko na shida siwezi penda Mungu. Mungu si kama mimi. Mimi nitakupenda kwa sababu ya vile unanipa, lakini Mungu hatupendi kwa sababu ya vile tunampa. Mungu anatupenda kwa sababu ya vile tunampenda. Haleluya! Na Bwana anawapa kibali walio wake ambao wanakubalika mbele zake. Kaini akawaambiwa, hata wewe unaweza kukubalika. It is only the condition of your heart that is failing you. You need to change. Nataka uangalie hivi ya kwamba out of the abundance of the heart the mouth speaks. Ndani ya hazina ya moyo wako ndio chenye unasema na chenye unafanya. Utaona ya kwamba Mungu aliangalia hata uso, akaangalia hata uso wa nani? Wa Kaini. Na akasema hata nimeona uso wako una reflect kile ambacho kiko ndani ya moyo.
Angalia rafiki yako aliye karibu, uso yake ina reflect nini? Unajua ukiwa tu umekasirika, hata uso yenyewe tu inaonyesha tu ya kwamba wewe uko kwa shida. Ikiwa hauna furaha yoyote, hata ukijaribu kucheka watu wanafikiria unalia, kwa sababu kile ambacho kiko ndani ya moyo kinatokezea kwa uso, kinakuja tu kwa uso. Usimwambie kile umeona, lakini wewe umeona, si ndio? Mungu akamwambia Kaini, mimi nikiangalia uso wako naona una ghadhabu. Akamwambia ndio, nina ghadhabu. Kwa nini? Kwa sababu haukunikubali. Mungu akasema kama ungetenda wema, hata na wewe pia ungekubalika. Kwa hivyo hali ya wewe kutokubalika hainihusu mimi, inahusu wewe. So wapendwa, kama mimi sijabarikiwa haihusu Mungu, inanihusu mimi. Kama Mungu hajanikumbuka, si shida ya Mungu, ni shida yangu. Badala ya kulalamika kwa Mungu, nijiangalie mwenyewe, niangalie where did I go wrong? Why are these things happening to me? Na ukirekebisha roho yako iwe safi, roho yangu iwe safi, even me I can be accepted. Nataka nina mambo mengi ya kusema hapa, lakini nataka nikukumbushe hivi ya kwamba Cain alikuwa jealous, alikuwa na wivu kwa sababu ya kile ambacho ndugu yake alikuwa akifanya. Wivu ukazaa chuki na chuki ikazaa hata kifo. Nataka ujue ya kwamba mlango umefunguka kwa ajili ya kila mmoja wetu kuweza kubarikiwa na Mungu na kuweza kurekebisha uhusiano wetu na Mungu. Mungu hana mapendeleo. In the book of Galatians chapter 6 verse 7, Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Kile anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Kile ambacho wewe utakusudia kufanya, hicho ndicho kitakachokuwa matokeo katika maisha yako. Ukichagua kuwa mdhalimu, ukachagua kuwa mwenye wivu na mwenye pia kukuwa na chuki, yatakuwa utavuna uovu. Kaini, wapendwa, alipoua ndugu yake mambo yalimwendea vibaya. Tunashukuru Mungu ni mwenye huruma. Ati Kaini alikuwa akufe, lakini Mungu akamwekea alama watu wasimuue. Mungu akasema hii mtu asifanye nini? Asiuawe. Kwa hivyo hata leo hii mtu akiua mtu, usikuwe wa kwanza kuua mtu. Mungu hakuua Kaini. Hata kama mtu ameua mtu, usiseme ya kwamba kama ameua mtu naye akufe. Acha mtu madhambi yake imuue au abadilike, Mungu amsamehe. Mungu akaweka alama akasema, ukienda mahali popote Kaini, mtu asikuue. Naomba Mungu atusaidie wapendwa, tujifunze kutokana na hadithi hii ya kwamba kila mmoja wetu we have equal opportunities. Hakuna mtu ambaye amependelewa na Mungu. Zote tumepewa same opportunities. Kila siku ina masaa 12. Hakuna mtu ambaye ana masaa 24 kwa siku, kwa mchana. Mchana 12, usiku 12. Kila mtu kwa siku moja ni 24. Kwa hivyo kila mtu ana equal opportunity ya kuweza kuchagua atatenda mema au hatatenda mema. Kwa hivyo Mungu anisaidie na Mungu akusaidie ya kwamba tuchague kutenda yaliyo mema. Katika kitabu cha Acts chapter 10 verse 34 and 35, Acts 10, 34, 35 inatuthibitishia kwamba God has no respecter of person. God has no favoritism. Hana mapendeleo. He rewards the righteous. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu atafanya nini? Atavuna. Hii ni Matendo ya Mitume 10:34 inasema Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika namtambua kuwa Mungu hana upendeleo. Huyu ni nani? Ni Petro. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Haleluya! Hukubaliwa na yeye katika mataifa yote. Mungu hana mapendeleo. Wapendwa, do you want to be blessed by God? Do you want to accept? Do you want God to accept your worship? To accept you? It is all about you. It is upon you to decide. Wewe uamue ya kwamba unataka kufanya nini. Nimalize kwa kusema Abeli alikubalika kwa sababu alichagua. Damu yake ijapo ilimwagika, lakini kwa sababu ya haki yake damu yake bado inaongea mpaka leo. Kile Mungu anachotaka, you sacrifice yourself. Katika kitabu cha Romans 12 verse 12. Mstari nataka nisome huu wa mwisho. Mstari nimekupa mingi, wengine hata wamesahau wengine, lakini nataka nisome hii ya mwisho, Romans chapter 12 verse 12. Maandiko inasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Huyu ni mtu wa Mungu anawapa watu siri ya kuweza kubarikiwa kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Haya ndiyo mambo yatapea mtu baraka. Hajakuambia ni kiasi gani, hajakuambia uwe tajiri au uwe maskini. Amekuambia njia ya watu kubarikiwa katika viwango vyako. Kile Mungu anachotaka ni wa utakatifu na ukarimu. Ukarimu, roho ya kusema nitamtanguliza Mungu, nitampa Mungu, ili kwamba Mungu akaweze kuheshimiwa katika maisha yako. Mimi ningetaka Bwana anapozuru wengine asinipite, na ningetamani hata wewe pia Bwana anapowatembelea watu wengine asikupite. Nimeambia Wakristo mara kwa mara, wewe na mimi tunatakiwa tuwe mfano katika kijiji mahali tunakaa. Tunahitaji kuwa watu ambao tunaweza kuigwa, si kwa sababu ya utajiri, lakini kwa sababu ya vile tumemtambua Mungu na Mungu anatuonekania. Tuna ushuhuda mpya kila siku. Mimi naambia Wakristo, kama wewe unaweza kukosa chakula cha kukula na watoto wako the whole year, unaomba na hakuna kitu Mungu anafanya, then I have a problem with you. Kuna kitu ambayo si sawa. Waisraeli walipokosa chakula, God opened heaven. Watu wa Mungu walipokosa maji, God intervened. Watu wa Mungu walipokuwa wagonjwa, God intervened. Where is your God? Kama maisha yako utaishi ukiwa ni wa kulia na kulalamika kama watu wengine wa dunia, where is your God? Look at your heart. Biblia inasema ya kwamba wenye haki wa Mungu hawataishi wakiombaomba mkate, kwa sababu Bwana atafungua njia zao. Wenye haki wa Mungu hawataishi wakiwa wanalaumiwa na watu, watabarikiwa. Bwana atageuza hata laana za watu ziwe baraka katika maisha yao. Bwana asifiwe. People will want to curse you, but because you are a righteous person, God will change the curses into a blessing if you are a child of God. Wenye Watu wa macho mbaya na watoto unafunika na vitambaa. Wacha ishi ukiwa mtu wa haki wa Mungu, waroge, washindwe, wajue ya kwamba God is our protector. Wapendwa, acha kuishi maisha hivi hivi, Ukristo una yumba yumba. Simama ukiwa mtoto wa Mungu na utamuona Mungu akiwa kazini. Bwana asifiwe. Our suffering will not be forever. Tutateseka, lakini kesho yetu asubuhi inakuja. Unapoumia utaambia shetani ya kwamba leo najua ya kwamba niko chini, niko chini katika shimo, niko chini na simba, niko huko nimefunikwa chini, lakini asubuhi ninatoka kwa sababu Bwana wangu ni Mwokozi, Bwana wangu ni mtetezi wa haki yangu. But the problems cannot be with you forever. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako haitakuwa hivyo siku zote, haitakuwa hivyo, haitakuwa. Mean it, my friend, haitakuwa hivyo kila siku. God will not allow that to happen if you are a child of God. Na nimeambia watu ya kwamba if you want God to heal your finances, be a generous person because that is the only way. Na hata hii si kiroho, enda kwa Wahindi uone kama hawana pesa. Sio watu wa kiroho, wanaabudu masanamu. Lakini I'm telling you, because of their generosity, God is respecting his word. People who give cheerfully, they will reap. Waislamu, ndugu zetu wale wadogo, wale ndugu ya mama mdogo, nyumba ile ya pili. Saa hizi unaona most of them wana mali. Kwa nini? They know how to give. Na hakuna njia nyingine rahisi, wapendwa, ya wewe kupata vitu kama wewe si mkarimu. Endelea kukuamilia, utaona mahali utaenda. I'm telling you, utaishi tu kila siku uko nazo, siku moja unakuta panya walikula zote. Ama unaenda unakuta oh, mtu amekupora. Lakini ukiwa a generous person, utashangaa vile Mungu ana multiply whatever little ambayo unapata. Kila siku utasikia ya kwamba hata una furaha na kidogo ambayo uko nayo. Kuna watu wanapata pesa lakini hata ukiangalia sura yake hana hii. Ameparara tu na ni mtu ana pesa. Unashindwa sasa nini hii? Halo. Si wewe ati nasema yule mtu. Yule mtu, lakini si wewe. Sisi ni watoto wa Mungu, tunataka tukae tukiwa tumebarikiwa. Haleluya. Usikuwe na roho ya Kaini. Usikuwe na roho ya Kaini ya kuona ya kwamba tunapoteza ukienda mbele za Mungu. Unatakana kwenda mbele za Mungu ni with an open heart na kusema ya kwamba God, you have blessed my life. I will bless you. I will appreciate what you are doing in my life. Nitashukuru. Si lazima iwe nyingi, ni moyo. Sasa hata mtu akikuja amwage hapa milioni 1 na ni mwizi, Mungu hana shughuli na hiyo. Sisi ndio tutampigia makofi kwa sababu atakuwa ametusaidia sisi, lakini Mungu ana haja na mtu ambaye ni mwenye haki kwa roho yako. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter kile unaleta, lakini roho yako iwe inampenda Mungu na unafanya because you love God. Na huwezi kuniambia unampenda Mungu na unakuwa mchoyo kwa Mungu. Hapana, you will give your best. Ukisoma in the book of 2 Corinthians chapter 9, inasema ya kwamba God loves a cheerful giver, a person who gives willingly. And God wants you to give according to your income. Si ati kwa sababu ya vile watu wengine wametoa, vile wewe ulivyo. Wacha niachie hapo. Naona unaanza kukasirika. Hebu tumalizie hapo, tuombe Mungu. Haleluya. Tuombe Mungu. Nataka uinue mikono yako juu, mwambie Mungu nisaidie. Nataka kutoa ibada kutoka katika mioyo yangu.